Samia kweli kweli kweli, Samia na imani na Bura Bura kweli kweli, tuna imani na Zikati, Zikati kweli kweli.
Hawa ni miongoni mwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora.
Kwa hiyo mama kwa kweli anastahili pongezi, na sisi idara ya afya tunampongeza sana na tunaamini bado anaendelea kutuletea mambo mengi mazuri kwenye kitengo cha huduma ya afya.
Baada ya kuguswa na utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, wakatamani sana wapate nafasi ya kuzungumza naye uso kwa uso, lakini kwa sababu ya majukumu makubwa ya kiserikali wanafikisha salamu zao kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwa mkuu wa wilaya hiyo ya Urambo, Louis Bura.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimepokea hoja kutoka kwa baadhi ya watumishi wengi wamekuwa wakija ofisini kwangu. Sasa wakaomba kwamba kama kuleta shukrani. Sasa zile shukrani zinamlenga Mheshimiwa Rais. Mimi nikasema kwa kuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais upo, nikuombe uje utusikilize yale ambayo yatawasilishwa kwa hao walioomba kwa niaba ya wengine, basi yasiwe ya kuwasilishwa kule chumbani, kwa maana ya kule ofisini kwangu, wayaseme hadharani ili yasikike, na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa niaba ya uongozi wa serikali uyasikie.
Na mimi pia niungane na wengine kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yako mengi ameyafanya kiuhalisia, lakini mimi kama mtumishi wa umma nililo linoti, tulikuwa hapo awali kwa kweli tunapata ile increment kwa maana ya nyongeza ya mshahara, tulikuwa tunaipata kila mwaka, lakini ilikuja ikastop. Mika kwa kumbukumbu zangu kama miaka 7 sijawahi kuongezwa hata shilingi 100 kwenye akaunti yangu kwa maana ya mshahara. Mama aliona umuhimu wa kutufuta watumishi wa umma machozi na akatuongezea mshahara. Sisi wote tulikuwa tunaliita jambo la nani? Jambo la mama. Na kweli jambo la mama lilitimia, na kwa staili hiyo sasa mimi kama mtumishi wa umma wa halmashauri ya wilaya ya Urambo ninazo shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka watumishi.
Mimi nitaenda kuongelea eneo moja ambalo Mheshimiwa Rais ameweza kulipigania, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa iliyokuwa inasumbua watumishi kwa muda mrefu. Ni swala la mikopo ya elimu ya juu kwa watumishi ambao waliwezeshwa na serikali. Awali, baada ya mabadiliko ya ile sheria, watumishi lilazimika kulipa kiwango kikubwa cha marejesho ya mkopo, lakini kadri ya majadiliano yalivyokuwa yanaendelea, Mheshimiwa Rais aliulizia mabadiliko yale ili yaweze kufanyika, na alitoa maelekezo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2000 na mwaka wa fedha 2021 yaweze kutekelezwa, na watumishi wengi waliweza kujitokeza kwa ajili ya kurejesha mikopo ya serikali ili kuwawezesha pia wanafunzi wengine kuendelea kunufaika na mikopo ya elimu ya juu. Mpaka sasa watumishi wa wilaya ya Urambo ni wengi ambao wanafika katika ofisi ya utumishi kwa ajili ya kuomba madeni yao yaweze kuingizwa kwa ajili ya kuanza kurejesha, na wengine pia wamekuwa wakifika ofisini kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano na watumishi wa bodi ya mikopo ili waweze kuomba madeni yao waweze kuendelea kulipa. Pende kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kusikiliza kilio cha watumishi wake.
Kipekee ningependa kumshukuru mama kwa ajili ya ajira mpya alizotuajiri juzi kati. Tumeingia kazini, tunashukuru tumepata na mishahara yetu kwa wakati. Ametusaidia kutuinua kiuchumi, kwa maana kwa muda hapo nyuma kama miaka 5 tulikuwa tunajua hakuna watu walioajiriwa, ila mama alipoingia ametusaidia, tumepata ajira mpya. Tunamshukuru sana, pongezi zetu kwake.
Mama ametuwezesha kujenga vituo vya kutolea huduma. Awali tulikuwa na vituo viwili tu vya afya, lakini hivi ninavyoongea tayari wilaya ya Urambo inaenda kuwa na vituo vitano vya afya kwa ajili ya kutoa huduma. Na vituo hivi maana yake ni kwamba vitakuwa vinaweza kufanya huduma za upasuaji.
Na tunavyojua huduma za upasuaji ni muhimu sana kwa wamama wajawazito, kwa sababu endapo tutakuwa tunafanya shughuli hizi za kuwahudumia wamama wajawazito, watakapokuwa na shida wanahitaji upasuaji, basi itachukua muda mchache sana kumhudumia huyu mama, kwa sababu chumba cha upasuaji kitakuwa kipo kwenye kituo hicho hicho. Awali ilikuwa mtu akipata shida inabidi atoke pembezoni kuja kwenye hospitali ya wilaya kwa ajili ya kufanya huduma ya upasuaji. Sasa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Urambo huduma hizi zimetawanywa, zitakuwa zinapatikana maeneo ya pembeni na hawa mama watapata huduma kwa wakati. Kwa hiyo kutakuwa na msaada mkubwa kwa ajili ya kupunguza vifo vya wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Lakini mwaka huu nimepata kibali cha watumishi 161. Kwa hiyo kwa muda mrefu hatujawahi kupata kibali cha watumishi wengi kama hivi, isipokuwa kipindi hiki cha mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yake sasa imetukuka. Ameamua kutufuta machozi, ameamua kutuongezea nguvu ili tuweze kufanya kazi na kutoa matokeo kupitia watumishi ambao wanatuletea wengi wa kada za afya, kada za elimu na kada mbalimbali. Maana tumeajiri watendaji 13, tumeajiri madereva, tumeajiri ma-PS, tumeajiri watu wa afya, tumeajiri pia walimu na kada zinazoambatana na hao. Kwa kweli kwenye utendaji tunaona kabisa itaboresha utendaji wetu na tija itakuwepo. Kwa hiyo nawashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wilaya ya Urambo sasa yani kama tunaruka sasa, tunapaa. Kwa sababu kule afya sasa hivi mimi upungufu uliobaki ni mdogo sana. Kwa hivyo huduma za afya zitaboreka sana na Urambo ya ijayo inafurahisha sana.
Salamu hizo za Mheshimiwa Rais binafsi mimi nimepokea kwa niaba, lakini na uhakika wenzetu wa vyombo vya media watafikisha, lakini na mimi binafsi nitaandika, nitamwandikia mkuu wa mkoa. Mimi kwa nafasi yangu siwezi kumfikia Mheshimiwa Rais, nitamwandikia mkuu wa mkoa, nitamweleza kilichofanyika, na yeye kwa nafasi yake nitamwandikia ili aweze kusema la ukweli. Kwa muda wa mwaka huu mmoja ambao tumefanya kazi na ninyi, niwapongezeni sana kwa jinsi ambavyo tumefanya kazi kwa pamoja. Alamu hizo zinazoenda kwa Mheshimiwa Rais zinaenda kwa matendo yenu mlioyafanya. Indicators ziko nyingi sana, maeneo mengi sana kuna maboresho. Nyingi, moja muhimu ni hili la ukusanyaji wa mapato. Tumeboresha mno. Tumefika asilimia kwa mapato yetu tu ya ndani, acha yalifungiwa, tumefika 99.14. Sisi tulikuwa tunawaelekezeni, lakini watendaji wakubwa ni ninyi. Leo mnapomwambia Mheshimiwa Rais ulioyafanya ni haya, nyinyi mmeonyesha kwa vitendo. Hongereni sana.
Mama, watumishi wa wilaya ya Urambo wanayo mengi ya kukuambia, lakini nachelea kusema kwamba haya ni machache tu kati ya mengi walionayo vifuani mwao. Tunasema sante mama, na tupo tayari kuhesabiwa.